Serikali imeendeleza juhudi za kukabiliana na pombe haramu nchini. Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki amesema kuwa serikali itakagua watengenezaji vileo nchini ili kuwapa leseni mpya iwapo itabainika kuwa wanafuata sheria.
Second generation manufacturers of alcohol, we are vetting them. We will be announcing in 2 weeks' time a new measures of how many of them will be licensed again, depending on passing the threshold for quality control and public health and safety concerns. And we have also given other measures, up to 25 measures that will make it impossible for people to use the space of manufacturing second generation alcohol to kill the people of Kenya.
Kindiki akisema kuwa serikali imeweka mikakati mpya ya kukabiliana na pombe haramu.
Those 25 measures are in place. We have also asked public officers who own bars to close them, especially public officers who are involved in law enforcement. They must shut down bars even if they are licensed, because it brings conflict of interest if you are running a bar and you are enforcing the law in the same area of alcohol. Officers, especially National Police Service and other agencies who have served for more than 3 years, must leave, and that program is ongoing.
Aidha, Kindiki aliongeza kuwa serikali itawakamata walanguzi wa bangi nchini na kuwapeleka waraibu katika vituo vya marekebisho ili kuokoa vizazi vijavyo.
Iko watoto hapo wanavuta bangi kila wakati. Kuna watu hapo wanauzia watoto bangi. Hii Embu hii, sehemu ya Runyenjes, sehemu ya Mbeere, Kiritiri, Siakago. Na hiyo mambo yote ya bangi tunamaliza. Na wale ambao ni waraibu tutawapeleka rehabilitation. The government will take every addict to rehabilitation, restore them to normalcy so that they can go back and contribute to national development and raise their families, take care of their children and become responsible people.
Kindiki aidha alisisitiza kuwa pombe haramu ni moja kati ya majanga yanayosababisha utovu wa usalama nchini. Dennis Mwendwa, Undugu TV.